Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika leo ni siku kubwa na siku muhimu sana kwetu kwa ajili ya mkusanyiko huu, na kama aliposema awali msemaji wetu, mwendeshaji wa shughuli hii, Sheikh Hamisi Mtonga, kuwa jukumu nililopewa kuzungumza au kuelezea makusudio ya jambo hili, jambo letu la mashindano ya kaswida zenye tungo za uviko au corona. Makusudio yetu makuu yako katika sehemu mbili au sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya makusudio ya jambo letu hili, tumelenga kufikisha ujumbe kwa jamii ili jamii kuikumbusha na kuifahamisha kuwa ugonjwa huu wa corona bado upo, haujaisha, na watu wengi sana wanapata maradhi haya kwa ajili ya ugonjwa huu. Ndio maana Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa tumeonelea kwa makusudi kabisa tuifahamishe jamii na tuielezee jamii kwa kina kuwa ugonjwa wa corona bado upo, tena ni hatari. Na mashuhuda wengine walishuhudia katika kikao chetu cha utambulisho wa awali, Dr. Omar pale alielezea idadi ya watu ambao wapo ICU ni 31. Katika 31 hao watu 30 tu ndio watu 30 bado hawajapata chanjo. Na wako katika hali mbaya, wako sehemu ya ICU, wanatumia gesi na hali zao bado hazijakuwa nzuri. Tukiona mpaka watu wako ICU, basi tuelewe kabisa ugonjwa huo bado upo na ugonjwa huo bado ni hatari. Kwa hiyo kusudi letu la kwanza ni kuifahamisha jamii tuendelee kuchukua tahadhari za kujilinda na kujikinga, lakini jambo kubwa kabisa ni kuingia moja kwa moja katika chanjo. Tukichanja tunaweza kuwa salama zaidi kuliko tukikaa hivi hivi bila kuwa na chanjo. Na tukichanja itakuwa ina umuhimu kwetu, itatusaidia kuendelea na kazi zetu na majukumu yetu ya kila siku. Lakini pamoja na hayo pia tukichanja tutaunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Yeye mara kwa mara ni kinara kabisa wa uhamasishaji kwa jamii, na anafanya hivyo kutokana na mambo ambayo ya ripoti anazozipata kutoka kwa wasaidizi wake kuwa ugonjwa huu bado upo, tena ni hatari, na jamii inatakiwa ichanje ili iweze kuishi na kuwa salama. Kwa hiyo ndugu zangu, tukichanja basi kutatusaidia kuweza kuwa salama zaidi na kuendelea na majukumu yetu mengine ya kila siku. Lakini pamoja na hayo, vile vile tutaunga mkono jitihada na juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Yeye naye pia ni kinara na mtu ambaye wa mstari wa mbele kabisa kila kukicha kuelezea jambo hili na kuwataka Watanzania na Waislamu kwa jumla tuchanje ili tuweze kuwa salama zaidi, tuendelee na mambo yetu na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kuchanja kuna umuhimu wake sana sana sana. Kwa hiyo usia wangu na wito wangu leo hapa, kila atakayebahatika na watu wa chanjo huenda baadaye kwenye mchana watakuja, yule ambaye anakuwa bado basi asisite kwenda kuchanja ili kuwa salama zaidi. Lakini pili, tumeweka mashindano haya, hii ni fursa kwa vijana, hii fursa kwa vijana kujitokeza ili kuweza kuonyesha vipaji vyao.
Tuna imani kuna vijana wengi sana wanao uwezo wa kuimba na wa kutunga, lakini wapi watapeleka mambo yao, wapi wataonyesha vipaji vyao? Basi ni sehemu sahihi kabisa ya vijana. Kwa hiyo vijana wamejitokeza na wengine nao wajitokeze na wajitokeze ili kuja kuonyesha vipaji vyao, namna gani ya kuimba na namna gani ya kutunga. Kutunga kutawasaidia hata wao wenyewe katika mambo yao, katika maisha yao. Ukiangalia wenzetu wa upande wa pili, mambo haya ya kuimba wao walianza kwa muda mrefu sana, na iko watu mambo haya yamewasaidia kuendeleza na maisha yao na wana maisha mazuri kutokana na tungo. Lakini tungo zenyewe ziingie katika masuala haya ya kidini, tuimbe tungo za kasida na tuboreshe kasida zetu, tuziweke katika usawa mzuri sana. Ama fursa ya tatu, vijana ambao watashiriki katika mashindano hayo watapata fursa kama mnavyoona pale kushoto kwetu kuna majaji kabisa wapo wenye fani hiyo ya ujaji ambayo watajajiwa kutokana na kile ambacho walichokitunga. Lakini hata hivyo isitoshe, katika majaji yao kuna wengine vile ni wakufuzi wa masuala ya uimbaji wa kasida. Kwa hiyo wale vijana ambao wamejitokeza kushiriki katika jambo hili, nao watapata mafunzo maalum ya kuimba na ya kutunga, namna gani ya kuendea hizo kasida. Maana kasida nazo zina taratibu zake, zina njia zake, zina miko yake, wenyewe wataalamu wao wanajua. Basi hao vijana watafahamishwa jinsi gani ya kuimba na jinsi gani ya kutunga. Lakini isitoshe vile vile watafundishwa namna gani ya kuimba katika stage au katika jukwaa. Mtu akiwa katika jukwaa akiimba anatakiwa afanyeje? Kuna njia gani? Kuna taratibu gani? Hizo nazo vile vile watazipata kutoka kwa wataalamu wetu. Kwa hiyo mashindano haya yana faida kubwa, yatasaidia vijana, yatainua vijana, wataonesha vipaji vyao ili sasa waweze kujipanga. Wakirudi uraiani au baada ya mashindano watakuwa na fani ya uimbaji kamili kabisa yenye kukamilika na yenye kueleweka. Kwa hiyo nawaomba wale vijana ambao Mungu amewajalia kuingia katika mashindano hii kuwa makini kusikiliza, kufuata maelekezo ya wataalamu wetu ili waweze kutusaidia katika hayo mafundisho ambayo wamefundishwa. Baada ya kutoka hapo waende kuwafanyie kazi na wao pia wawe mabalozi wazuri kwa wenzao. Lakini lingine litakayosaidia hii, wanaonesha uzalendo wale vijana ambao walikuwa tayari wameingia katika mashindano haya, wanaonesha uzalendo kwa nchi yao, kwa sababu nchi imekumbwa na janga kubwa hili la CORONA au uviko. Sasa wao ni wajumbe wa kuweza kufikisha jambo hili kwa jamii, namna gani ya kujilinda, namna gani ya kujikinga. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri katika maisha yao na katika mambo yao. Na pia tunaomba ndugu zetu wengine wafadhili na wahisani mbalimbali, hili jambo ni kubwa, hili jambo ni refu, wajitokeze waweze kusapoti, kusaidia hili jambo, kwa sababu hii safari ndio tunaianza, lakini safari yetu kubwa ndefu. Lakini pamoja na hayo, namshukuru kakaangu hapa mganga mkuu Dr. Mfaume, yuko naye mbele sana mpaka usiku saa 5 saa 6 tunaongea jinsi gani ya kuendeleza jambo hili. Dokta, nakupongeza sana na nakuombea dua kwa mashehe na viongozi wazidi kukuombea dua. Mwenyezi Mungu akulinde na kuhifadhi na uweze kutusaidia na kutushauri ili tuweze kufanikiwa katika jambo hili. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.